Asante, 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 asante sana. Bandu befwe mulembe, mulembe mwesi, mulembe bosi, muli balamu. Hii kitu naongeaje? Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana wazee wetu kutoka kaunti ya Vihiga, wazee wa jamii ya Maragoli, Wanyole, Watiriki, Waterek ambao Jumamosi iliyopita walikuja huko Kitale kule kwangu, wakaniona, tukaongea na wao na wakanikaribisha kukuja huku Vihiga. Hao wazee mimi nawashukuru, hata tuliomba na wao, na leo wakati tulikuwa tunangojea watu waje, pia tumeomba kule kwa nyumba. Weka Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu, weka Mwenyezi Mungu mbele. Jambo la pili, mimi nilikuwa nimesema kwamba sitakuja kutembea huku Vihiga wala Kakamega wala Bungoma wala Busia kwa mikutano ya mazishi vile watu wengine hufanya, kabla sijafanya mkutano wa aina hii. Kwanza tukuje tuongee na watu wetu, halafu yale mambo mengine tutayafungua. Viongozi wetu wengi hawana nafasi ya kuita mkutano wa wakazi wetu na tuongee. Wana time wakati wa matanga, wakati wa harusi ndio wanaenda. Sisi tumesema lazima tuanze kubadilika. Tuanze kubadilika. Jamii ambayo inakutana tuna kuongea masuala ya jamii ni jamii ambayo inaweza kuendelea. Sisi tunataka tubadilishe kabisa mtindo wa kisiasa, tupunguze mambo ya siasa kwa matanga, tufanye siasa kwa mikutano kama hii. Maana wakati watu wanaomboleza na wewe unaenda kule kwenda kuuza sera, unaonekana kama mtu ambaye you have got no feelings whatsoever. Kwa hivyo wale wazee ambao mlikuwa na hili wazo, mimi nawashukuru kwa sababu sasa nyinyi mmenifungua, mtakuwa mnaniona huku kwa makanisa tunafanya fanya kazi kidogo, kama kuna mazishi tunakuja tunaomboleza pamoja kwa sababu ya huu mkutano. Na pia niwashukuru sana kwa dhati kwa kunituza leo, kunipatia hii kazi, kunipatia hii fimbo na kunipatia hii mkia hii ya ng'ombe. Hii fimbo hii sio kupiga mtu, hii fimbo ni kuongoza watu kwa amani, si ndio? Sisi hatutaki mambo ya vita. Nawashukuru maana mimi tangu nikuwe mtu mzima sijaona kiongozi yote ambaye amekuja sehemu hii akafanyiwa heshima kama hii. Mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wakati nimekuwa natembea nikija, na wakati mimi naongea na wazee na vijana na wamama kutoka sehemu hizi, mimi nakuwa mtu wa furaha sana, kwa sababu haya maneno ambayo nimekuwa naongea kuhusu hatima ya Mluhya katika siasa ya Kenya na nafasi ya Mluhya katika siasa ya Kenya, kwa sasa mimi hayo mambo sio mambo ya kuyarudia, maana watu hapa wenyewe wanayaelewa, wanaelewa vizuri. Na safari ambayo tunaanza, kama sisi wote tunaelewana tunaenda wapi, hiyo safari inakuwa rahisi. Watu wetu wale ambao mko hapa, ni jukumu letu sisi wote kupeana hii ujumbe kwa watu wetu ya kwamba siasa sio mbaya, siasa ni maisha.
Watu wetu wasichukie siasa ama msipige kura kwa roho ile ambayo imedhoofika tu kwa sababu nasema kwamba tumepigia viongozi kura na kwamba hakuna maneno ambayo yamefanyika. Siasa ni kila kitu.
Kitu tuko na echoes mingi sana.
Haya. Tusichukie siasa, maana siasa ni maisha. Vile Mzee Moi alikuwa anasema, watu walikuwa nafikiri kwamba ni mzaha. Alikuwa anasema kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Na kama sisi tunakataa kuplay our role in politics, tutaendelea kupangwa na watu wengine. Kama sungura imekuwa mingi.
Iweke. Kuna namna taxi. Wenye wako na sungura mtangoja kidogo, nikimaliza tutaonana nyuma ya tent, sio? Haya. So watu wetu, ile nilikuwa nasema ni kwamba tukue watu ambao tunachukua siasa na muhimu ambao unastahili. Maana siasa ndiyo inapanga maisha yetu ya saa hii, ndiyo inapanga maisha yetu ya baadaye. Wale watu ambao wanajua utamu ya uongozi ni wale watu ambao wamekuwa na urais wakirudia wakirudia wakirudia, mpaka hata saa hizi wanang'ang'ania ile urais, kwa sababu wanajua maana ya urais ni nini. Urais inasaidia, lakini sisi watu ambao ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, wakati masuala muhimu ya siasa inapangwa, sisi tunawekwa among the others. Jamii kubwa kama Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wakamba wanakaa, alafu wanasema kila mtu aenda ajitafutie kura kule kwa Waluhya. Walikuja hapa Wamaragoli wameenda pande hii, Wanyore wameenda pande hii, Watiriki wameenda pande hii, Wabukusu wameenda huko, Wasamia wameenda pande hii, Wanyala, Wakabrasi wameenda huku, Watachoni sio wameenda wapi? Tunagawanya gawanya namna hiyo, na sisi ni watu wa jamii moja, watu wa baba moja, baba ndio kuluya lolala. Tusikubali tena watu wetu tugawanywe kwa misingi ya kikabila, ili wakati masuala ya jamii, masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, lazima watu waseme kwamba kwenda kule magharibi watu wako united, wako very powerful, wako very strong, kwamba masuala haiwezi kuwa complete kabla jamii ya magharibi imeulizwa. Sisi kama jamii namba mbili tuko tena na jukumu kubwa sana katika taifa hili la Kenya. Watu wanasema labda tunaongea ukabila. Hatuongei ukabila, tunaongea ukweli. Haiwezi kuwa kwamba kiti kikubwa ya taifa la Kenya ambayo ni urais inatoka kwa jamii ya Mkikuyu inaenda ya Mkalenjin, kutoka kwa Mkalenjin inaenda kwa Mkikuyu inarudi kwa Mkalenjin. Hiyo mambo sisi tumesema kama Waluhya, Mwenyezi Mungu ametupatia fursa kubwa kuvunja hiyo laana. Tuchukue nafasi hii, tufunge, tupate nafasi hiyo, tupate hiyo fursa, tuondoe hiyo laana, ili Mkenya yoyote, mtoto Mkenya akizaliwa ajue kwamba katika taifa la Kenya kuna nafasi ya kuwa rais wa Kenya. Sio lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe wa Kikuyu. Saa hizi watu wetu wanaamini kuwa rais, first qualification lazima ukuwe Mkikuyu ama ukuwe Mkalenjin. Nataka kuvunja hiyo ili hata mtoto Msomali, hata Mpokot, hata Mbajuni, hata Munani, hata Mturukani akizaliwa ajue kwamba ako nafasi ya kusimama apigiwe kura na ongoza taifa la Kenya. Na mimi najua tukipewa nafasi hii, mambo ambayo Wakenya wanalia kwamba development haiko balanced. Saa hizi ukienda mahali kuna barabara mzuri, ukichunguza vizuri washawahi kuwa na president. Ukienda mahali wako na maji, ukiangalia walikuwa na president. Ukienda kwenye vikosi vya polisi, ukiangalia jamii gani ambayo iko na watu wengi, unaona walikuwa na rais. Sisi hatutaki urais ili tunyanyase watu wengine.
Tunataka urais ili tu balance kazi ya taifa la Kenya, ili kila Mkenya ajihisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya na yeye ni Mkenya halisi with certain inalienable rights. Ama namna gani? Hatutaki watu wengine wakuwa kupiga magoti kama viongozi wetu saa hizi karibu wote ambao wamechaguliwa, hauwezi kuona mimi wakiongea lugha mimi naongea namna hii. Wamenyamaza kwa sababu hata wengine wakionekana na mimi siku hiyo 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 amefutwa kazi. Wanatembea na mkia katikati ya miguu. Hiyo mambo ya maisha magumu hatutaki. Tunataka tu Kenya kuwe nchi ambayo inakuwa guided by the rule of law. Kama mwananchi anatoa ushuru, huyo mwananchi ako na haki kupata maendeleo. Sio lazima upigie mtu magoti ndio upate maendeleo. Hapana. Watu wetu wamepiga magoti mpaka magoti imechipuka kwa sababu ya kwenda kuomba maendeleo. Hii mambo hii ya siasa mbaya hii tunaifunga mwaka 2027 tu balance Kenya yetu mzuri. Wala ambao wanakupigia kura, wala ambao hawakupigii kura, baada ya kura unakuwa president ya watu wote na una balance maendeleo kwa watu wote. Ndio mambo tunataka kufanya hiyo. Sisi hatutaki kutafuta uongozi for the sake of it. Na wala ambao pia ambao tuko kule kwa meza tunang'ang'ania kiti ya urais, isikuwe kwamba watu wanakaa chini alafu mnasema wakati huu sisi wote wanne wacha tupigie huyu kura, wacha tuambie huyu Wakenya wampigie kura. Hapana, tunataka kujua nani ambaye ako na haki, ako na lengo, ako na moyo wa kubadilisha taifa la Kenya. Maana kuna viongozi ambao wamepewa nafasi kitambo, hiyo nafasi wametumia namna gani? Huwezi sema kwamba mimi nimesimama hapo mara mbili ama mara tatu ama mara moja, kwa hivyo wakati nafasi yangu. Hapana. Pia Wakenya wako na maoni, wanajua wanataka kwenda wapi katika taifa hili la Kenya. Mambo ya umaskini, hata hapa Vihiga hapa umaskini iko juu sana. Ndio nyinyi vitu watu wa Vihiga hapa wa Maragoli sana sana, wasichana wa Maragoli wanafanya kazi ya maid huko Central Province. Mama akizaa tu ni kupiga simu wapi? Mbale. Wanasema huyu ako na dada yake Mbale na amekuwa mzuri. Tafuta dada yako akuja afanye kazi ya uhai. Ukienda kule Nairobi, ukiangalia mtu mwenye ameshika rungu kuchunga watu wakilala usingizi, hata usimsalimie na Kiswahili, mwambie tu uvendi, anajibu, si ndio? Ukienda mahali kuna jamii mingi na mtu amekufa, yule mtu ambaye anachimba makaburi ni nani? Amevuta bangi, amesimama hapa akiona anapewa kuku, amechimba kaburi, anamwambia kwenda nyumbani. Mpaka siku hizi umaskini imepeleka wanaume Waluhya kwenda kupasua kuni kwa wakwe ama kwenda kupika densi kwa wakwe ili ndio watupewe pesa, vitu ambayo hatuko tunafanya kitambo. Hii aibu ya umaskini haiwezi toka kama bado tunafanya siasa ile ambayo haina mwelekeo. Na ndiposa mimi leo nimekuja hapa kuomba watu wetu kwa moyo mkunjufu, for the first time, tafadhali wacha tukuwe na siasa ambayo iko guided. Tusiwe watu wa kupigana sana. Mimi nikikuja hapa niseme sasa, wakati huu watu yangu tunaenda direction hii, tukubaliane
Twende direction hii. Na mimi najua ile siku Mluhya ataonja utamu ya uongozi, hii mjadala tutakuwa nayo tena, maana mtakuwa mnajua unachagua kiongozi kubadilisha maisha yako, maisha ya watoto yako, maisha ya wajukuu yako, and all generations to come.
jua
Tuko pamoja watu wetu? Iko watu wamekaa mahali, maana hii ni njama, wakakubaliana kwamba watu wa magharibi lazima wakwishe, wakuwe maskini, wakuwe wakifanyia watu kazi. Na ndiposa Mumias ilikufa, Nzoia wameuza juzi, Pan Paper iliuzwa, Kitinda iliuzwa, hizi majinari zote hakuna factory yoyote ambayo inafanya kazi katika jimbo hili la magharibi. Watoto wetu watatoa wapi kazi? Mtakutana na pesa saa ngapi kama hakuna factory? Sisi tumekuwa tu watu wa kulima mahindi na kulisha watu wengine, na umaskini inaendelea. Nani huyu anatupangia hii njama? Ukiangalia upande wa sekta ya miwa, miwa iko hata hakuna
protection ya serikali, lakini wale ambao wanalima chai kidogo kwingi, wanalima kahawa nyingi, unapata serikali kila saa inaingilia na mabonus na nini na waivers. Bona pande ya Western hata magharibi watu wetu wanakaa wakiumia namna hii. Mimi najua kuna watu wengine tangu azaliwe hapa Mudete hajawaenda mahali pengine, na naona jirani yake ni maskini, yule mwingine ni maskini, anafikiri Wakenya wote wanakaa namna hiyo.
Wakenya wote wakae namna hiyo. Kuna sehemu katika taifa la Kenya ambayo watu wanakaa vizuri sana, na mimi natakia watu yangu pia wakae maisha kama hiyo. Mimi naongea namna hii kwa sababu siasa ya Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule, kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye huwa anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kitu yoyote. Hakupewa hata deputy president kama candidate, lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote. Wote wote wote. Ukienda kule Rift Valley, Wakalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Ukienda hapa Nyanza, Raila akisema, wanasemanga ati akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio? Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi, msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya ni jambo la muhimu, maana pia kuna watu wanatupangia njama, wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo, watasema hii serikali haijakuwa kazi. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? Sasa nyinyi wamama mko hapa, kwani wale wamama ambao huwa wanawazaa marais wanazaanga aje? Na nyinyi mnazaa aje? Si pia nyinyi mnazaa hivyo hivyo tu? Hata yenu iko smart kushinda wale wengine. Sasa hakuna kusema ati wamama Waluhya hawajazaa wanaume ambao wanaweza kuwa rais wa Kenya. Na tunataka tupewe nafasi 2027. We move this country from primitivity to civilization. Tusikuwa tunaenda kura ni kama tunaenda vita, watu wanajipanga, wengine wanahama. Tusigawe nafasi ya serikali na ukabila. Tusipange miradi ya serikali na ukabila. Na haitakikani kwamba ikuwe ni rais anaamua kwamba hayo barabara itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, ikuwe ni vile katiba inasema kwamba Wakenya watatoa ushuru, pesa ile wa consolidated fund, watoe ile budgetary proposals kwamba barabara itajengwa hapa, itajengwa hapa, iende kwa bunge ipitishwe, watu wapate maendeleo by right because every Kenyan pays taxes. Kenya imekwama chini kwa sababu ya uongozi ambayo is not broad minded. Haiangalii masuala ya watu. Na watu wanaenda kule Nairobi, wanapotelea Nairobi, wanaongea about macroeconomics. Mambo ya juu huko na hapa chini people are just worried about basic things of food, shelter, clothing, health and so forth. Kenya ni nchi ambayo inatakana ku address those basic needs. Watu yangu ambao mmekaa hapa, nikisema kwamba mtu mwenye hana shilingi 100 hawezi toka hapa, ni wangapi watabaki hapa? Karibu kila mtu atabaki hapa, si ndio? Kuna wamama hapa amefika miaka 90 kwa maisha yake Hajawahi kushika shilingi 5,000 kwa wakati mmoja aseme ni yangu. Yaani ati noti moja, mbili, tatu, nne mpaka ifike tano kwa sasa aseme ni yake. Mimi nadanganya kweli? We have debased our people. Maisha ya watu wetu yameenda chini. Mtu akikuwa mgonjwa ama watoto wakiwa wagonjwa, maana mara nyingi wanashikwa tu ugonjwa mara moja, malaria wako watatu. Mama akienda hospitali akinunua dawa ya mtoto mmoja, akienda nayo nyumbani, hii dawa watoto wote wanagawana, si ndio? Huwezi kunywa 2 times 3, wewe unakunywa tembe sita mtu mmoja, na wenzako pia ni wagonjwa. Sasa wana multiply, kila mtu anameza mbili mbili. Tuko na resistance because of poverty. This shame, hii aibu ndogo ndogo ni jukumu la serikali, sio jukumu la NGO ama kanisa ama jirani. It is the responsibility of government. Maana sisi wote tunachanga pesa tuko address our social economic challenges. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba haya matatizo ya wananchi yote inaangaliwa vizuri. Tumekuwa taifa la kusema uongo. Wanatangaza kwamba elimu ya primary na secondary inaitwa basic education, wanasema ni free, lakini kila siku watoto wote wamefukuzwa huko kwa barabara, lazima kwenda kutafuta kazi. Ama Vihiga hawafukuzwi, lakini kule wamesema elimu ya basic education is free, wameweka inaitwa capitation. Hii maneno hatuwezi kukubali. We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear, na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan. Hii Canaan lazima tufike, si ndio? Na mimi nataka kuomba Mwenyezi Mungu, indeed, Mungu mimi najua huko, and our church people, our clergy, muombee mtu Mluya kiongozi aondoe kitu kwa roho inaitwa wivu. Wivu kwa Waluya viongozi ni kubwa sana. Mluya anaona ni afadhali yeye akuwa akiimba wimbo ya watu wengine kuliko kuunda wimbo yake na imbe, ama imbe ya ndugu yake, hawezi kubali hiyo. Sasa akiambia aenda imbe ya watu wengine, anaimba kweli kweli. Sasa hao siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimba imba huko, watu watoa pesa huko, viongozi hali ya juu. It's a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment, oh, uko mia na 100 leta piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao hawana nini. Hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu yangu? Watu wa Vihiga, mkituleti down, muanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluya wengine tubadilishe taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga. Sisi hatutapoteza wakati kwa siasa ambayo ina maana, because the challenges facing our people are too extreme, are so serious to be sacrificed at the altar of political pettiness. Hii siasa ya chini chini yote hii hatutakani, maana tunajua mahali tunaenda, we know the objective, we know the way to that objective. Mimi ningependa nimalizie hapo nikiomba kwamba watu wangu ambao wameumia, watu wetu wasikuwe wagonjwa, mtu asikufe ngozi, ndio maana mambo mazuri inakuja. Usiumie dunia hii wakati mambo mazuri inakufa anakuja, wewe ufanye nini utoke? Hapana. Naomba maisha marefu, naomba afya njema, tukuwe na wisdom, tubadilishe taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni, asanteni sana.
Kenya nzima.